Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Asifiwe Mwokozi. Ni wakati mwema ambao utukufu wa Bwana umedhihirika katikati ya wenye mwili, nao watapata nafasi ya kupata ule mwili usioweza kuharibika. Tazama, Bwana aliyezifanya mbingu na nchi ameuvaa mwili unaoharibika ili apate kuishi katikati ya watu wenye kuharibika, naye apate kuwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ili watu hao waipokee mili isiyoweza kuharibika, kama vile Baba alivyo na mwili usioharibika, ndivyo wale waniaminio mimi na kuyashika maagizo yake yeye aliyenipeleka watapewa mili isiyoweza kuharibika. Hii ni mili isiyoweza kufananishwa na vitu vyenye kuharibika. Hii ni mili ambayo ni matendo. Matendo yako yanaumba mwili wako wa rohoni. Huwezi kusema umeokoka ili hali una dhambi. Kwa hiyo miili yenu ni ya dhambi. Lakini ukiokoka na unatenda matendo matakatifu, tazama Baba yangu aliyenipeleka atakujaza Roho Mtakatifu kwa jina langu mimi, ili yeye apate kukukumbusha habari ya dhambi na habari ya mambo yote niliyokufundisha, ili upate kuepukana na anasa za ulimwengu na upate kuepukana na uovu wa dunia. Tazameni, mkono wa Bwana umeinuliwa, lakini watu hawauoni. Haleluya! Tazameni, njia za wenye haki zimekoma, bali kumeinuka njia za wale wajiitao ya kwamba ni watakatifu, huku moyoni mwao wakimkana Mungu. Yaani kumeinuka na watu waliookoka feki. Kumeinuka na dini za wanadamu, Uislamu na Ukristo, zinazowazaa watu ambao ni feki. Kumbuka Mungu wetu hawabadiliki, inamaanisha God is original. Na kama wewe unabadilika, si moto si baridi, tazama mimi Bwana nitakutema utoke kinywani mwangu, asema Bwana wa majeshi. Yaani ina maana leo unatenda dhambi, kesho umeokoka. Aina ya maisha hayo Mungu anayachukia. Tazama, amua leo ushikamane na yale nikuambia, maana kila aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Tena sio kwamba anasubiri hukumu, amekwisha kuhukumiwa. Wanadamu wana njia zao walizotengeneza za kwenda katika ufalme wa mbinguni, ili hali hawajui huko. Hakuna amjuae Baba ila Mwana. Mimi nakuletea Baba nimjuae, kwa kuwa ninyi mkiniona mimi mmemuona Baba aliyenipeleka. Hebu nisikilizeni. Saa imefika ya kuinuka kwa taifa takatifu, na taifa hilo litainuka lisilo na mipaka. Taifa hilo litakuwepo na Kushi. Taifa hilo litakuweko na Mwashuri. Kisha atabarikiwa Israeli, kazi ya mikono yangu. Kuna taifa linainuka ambalo hilo ndio taifa teule, taifa takatifu litakalo irithi mbingu ya watakatifu. Hilo taifa kwenye maandiko kitabu cha Isaya 19 anasema abarikiwe na wabarikiwe watu wangu Kushi. Kushi ni wa Afrika. Wabarikiwe watu wangu Afrika. Kushi ni Kushites tu. Ni Kushites. Kushi ni Ethiopia. Wabarikiwe watu wangu wa Afrika. Wa Misri. Abarikiwe Misri. Kisha na Mwashuri, kazi ya mikono yangu. Mwashuri ni mataifa ya Kiarabu. Kisha na Israeli mteule wangu. Israeli ni mataifa ya wazungu. Sasa hizi sehemu zote zitazaa taifa. Hili taifa litakuwa na mfalme wake ambaye ni mwana wa Adamu, Yeshua. Hili taifa ndo linaumbwa siku ya mwisho kupitia mahubiri inayohubiri.
Hili taifa halitakuwa na mipaka, halina mwanzo, halina mwisho. Ni taifa ambalo wananchi wako sehemu tofauti tofauti, wenye rangi tofauti. Hiyo ndo inaitwa revival inayokuja. Hizo ndizo nguvu za Mungu ambazo aliahidi kuwapatia wanadamu siku za mwisho. Yoeli akasema, alichungulia akasema, tazama siku za mwisho nitawamwagia wote roho yangu, binti zenu watatabiri, vijana wazee wataota ndoto. Yaani kila mtu atakuwa na Roho Mtakatifu. Sasa wale wananchi wa taifa lenye haki watakuwa na Roho Mtakatifu ndani yao. Hao ndio watakaonyakuliwa. Mfalme wao na Bwana wao atakuwa Yeshua. Ndio maana Tomaso aliposhika alama za misumari akasema, Bwana wangu na Mungu wangu. Mungu ina maana ya muumba, anaumba. Ameumba nini? Ameumba Roho Mtakatifu ndani yako. Huyo Roho Mtakatifu anaumbwa kutokana na nini? Neno la Mungu linasema katika Yohana 6:63, amini amini mimi Yesu Kristo nawaambieni, maneno niwaambiayo mimi ni Roho Mtakatifu na ni uzima. Bado akasema, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Ina maana ukijawa Roho Mtakatifu ambao ni utakatifu, rika raika saidrima yari lo riparamasi akari masia ya God, haleluya, yatatoka. Ukijawa Roho Mtakatifu, utakatifu utakutoka. Ukijawa roho wa dhambi, dhambi zitakutoka. Dini ya Ukristo inaenda kuanguka kwa sababu Mungu ambaye Wakristo wanamuomba vibaya anaenda yumo duniani sasa hivi. Na huyo Mungu anahubiri injili tofauti na Wakristo. Kwa hiyo unatarajia Ukristo usimame? Kwa nini nawaambia Ukristo utaanguka? Kitabu cha unabii wa Yohana Ufunuo 18 kinazungumza anguko la dini kubwa duniani ambao ni Ukristo na Uislamu. Linazungumzia mafuta ya upako na upotovu uliojaa ndani ya makanisa, biashara iliyojaa kanisani. Sasa asema Bwana majeshi, watu wangu wamekoma kutafuta rehema, wanatafuta vitu vya ulimwengu. Ameharibika yeye atafutaye mambo yenye kuharibika, bali amebarikiwa yeye autafutaye uzima wa milele. Tazameni, nimeinua mkono wangu, kila atakayeutazama kama vile nyoka wa shaba, nitamkomboa, nitamfufua, naye atakuwa hai kama mimi nilivyo hai. Nitayafuta machozi yake, nami nitampa amani, kwa kuwa amani niitoayo sio kama amani ambayo dunia inaitoa. Mimi niko ambaye niko. Kwa kila kitu nitakuwa niko ambaye niko. Kwa uokovu wako nitakuwa niko ambaye niko. Kwa afya yako nitakuwa niko ambaye niko. Nitakuwa mwanzo wa maisha yako na mwisho wa maisha yako. Hakutakuwekwa na vifo vya mapema, wala hakutakuwekwa na hospitali, kwa kuwa wanaoteseka ni kwa ajili ya dhambi zao. Tazama, Bwana hayupo mbali na watakatifu, lakini sadiki kwamba Bwana Mungu yupo mbali sana na wenye dhambi. Sauti ya mwenye dhambi ambayo itapenya kwa Mungu ni sauti ya kusema, ewe Mwenyezi Mungu, Baba wa mataifa yote, naomba unisamehe, naomba unirehemu, ninatubu hivi leo. Hiyo ndio sauti inayopenya. Kando na sauti hiyo ni kelele. Akasema yeye aliyeziumba mbingu na nchi, akasema ya kwamba tazameni, niondoleni zaka zenu na maombi yenu ni kelele, nyimbo zenu za sikukuu ni kelele mbele zangu. Kwa hiyo Bwana, niondoleni nyimbo zenu zinanuka, Maombi yenu ni kelele. Mtainua mikono lakini sitawatazama. Haleluya. Huyo ni Mungu anamwambia mwenye dhambi. Huyo ni Mungu anamwambia mhubiri mfanyabiashara. Biblia inawaita wafanyabiashara katika mji ule mkuu. Mji mkuu ni kanisa linaitwa Yezebeli. Wafanyabiashara wa Yezebeli waliozini na mashetani, wakihubiri injili zinazoua roho za watu, wakiuza roho za watu kuzimu. Asema Bwana majeshi, angalieni kitakachoenda kutendeka siku za mwisho. Hiki ni hiki. Mwangalie Yesu alipoingia katika mji wa Yerusalemu, akapata ndani ya hekalu la Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambapo inafaa kuhubiriwa utakatifu na ondoleo la dhambi, watu wakigeuka roho zao. Akapata wanafanya biashara, wanauza njiwa, wanauza ng'ombe, wanauza kondoo, wanabadilisha fedha, wanauza dhahabu. Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya Baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Nyumba ina maana kanisa. Maana ya kwanza, maana nyepesi sana. Lakini maana nyingine, nyumba ina maana ya mwili. Mwili si ni nyumba ya roho yako? Roho yako ni nini? Maandiko yanasema roho imetoka kwa Muumba, tulitoka kwako, kwako tutarudi. Kwa hiyo roho, mwili ni nyumba ya roho, na mwili unaitwa ni nyumba ya sala. Kwa hiyo nani kwenu asiyeomba anasema na Mungu? Na wakati maandiko yamesema mwili wako ni nyumba ya sala. Kwa hiyo siku za mwisho mtamuona Yesu na mmekwisha kumuona. Heri asiyeona mashaka na mimi, kwa kuwa mimi nimejawa rehema na neema, kweli na uzima, mwana wa Mungu atakayekaa pamoja na wanadamu, kula na kunywa pamoja nao, nikishiriki katika meza ya ondoleo la dhambi na utakatifu pamoja nao. Kisha nitaondoka kurudi katika ufalme wa Baba yangu. Huko ndiko mimi nilikotoka na ndiko nitakakorudi. Na wote watakaosadiki habari zangu, wakatubu dhambi zao, wakabatizwa kwa moto ambao ni neno la Mungu, wakafundishwa utakatifu, nao wakajazwa Roho Mtakatifu ashukaye kutoka mbinguni, amejaa neema na rehema, wakijawa Roho Mtakatifu, kisha watainuka wakitafuta niliko mimi, mwanzilishi wa imani hii. Na huko niliko ndiko aliko Baba yangu, maana mimi ni ndani ya Baba, naye Baba yangu anakaa ndani yangu. Nasi tumekuwa umoja, nasi tumekuwa ukombozi kwenu wanadamu watakaojazwa Roho Mtakatifu. Alikotoka huyo Roho Mtakatifu ndiko utakakoenda, kwa mfano wa Eliya, ya kwamba utabadilishwa mwili wako wenye kuharibika, kubadilishwa mili yenye udhaifu, kufanyika mili ya utukufu, tungali duniani tu. Kisha mili ya utukufu haiwezi ikaishi duniani, maana mili ya utukufu haili na kunywa vyakula vya duniani. Hii ni mili ya mbinguni. Kwa hiyo hii mili itaondoka kwa nguvu zilizo. Kumbuka Roho Mtakatifu anaitwa nguvu za Mungu. Kwa hizo hizi nguvu za Mungu, hizi nguvu zimetoka kwa Mungu. Kwa hizo hizi nguvu zilizo ndani zitarudi kwa Mungu. Imeandikwa tulitoka kwako. Hizo ndio nguvu hizo zinazungumzwa. Tulitoka kwako, kwako tutarudi. Kwa hizo hizo nguvu zilizo ndani zitakurudisha zilikotoka. Hiyo ndio inaitwa unyakuo. Sadikini ya kwamba mimi ni Kristo, niko kwa ajili ya kuandaa tu kanisa. Kama uko hapa kwa ajili ya sijui kuvunja madhabahu, kufanyiwa nini, I am very sorry, you are at the wrong place. Hapa tunafanya kitu kinaitwa self deliverance. Siwezi kukuombea wakati mimi nitaishi muda mfupi sana duniani. Nitaishi muda mfupi sana katika ulimwengu huu. Nitaondoka ningali kijana. Nitaondoka ningali kijana.
Lakini nataka nikuache una Roho Mtakatifu, maana nikiondoka kuna kitu kinaitwa shedding process. Roho Mtakatifu anaanza kuuvua utukufu wake akiiachia roho yako. Hiyo roho yako ndo unaitwa mwili wa utukufu. Ukiacha mwili huu, kuna kitu kinabaki kinaitwa roho. Hiyo roho kikijazacho ndicho kitakachoamua utakakokwenda. Haijalishi uko ndani ya kundi la watakatifu, haijalishi uko kwako ama uko wapi. Kijazacho roho yako ndiko kitakachoamua utakakokwenda. Maana roho yako ikiwa imejawa na dhambi, sadiki, amini mimi nakuambia utatupwa jehanamu. Uwe mhubiri, uwe ni askofu, uwe ni nani, roho yako itaamua kikujazacho. Kama ni matendo ya dunia, ukatili, kuwaonea maskini, kuwanyanyasa wajane, mayatima na kuwadharau ndugu zako, kuwa mwenye kiburi na majivuno, umejawa kikengeu kengeu, wewe unasema hiki unasema hiki, umejawa maneno yasiyobariki, unalaani wanaokulaani unawalaani, wakati Biblia imesema wabarikini wanaowalaani. Biblia imesema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Wewe una ugomvi na kila mtu, wewe unawaonea wanyonge, asema Bwana majeshi, mimi sina kigeugeu, nitaishi pamoja na wale watakatifu. Biblia ilivyosema wazi ya kwamba iweni watakatifu kama Mungu aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kama wewe ni mwenye dhambi, umeitwa na nani? Kwa sababu tumeambiwa Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Toba na msamaha wa dhambi. Nisemeje wana wa Mungu? Nataka sote tuirithi paradiso. Bila mwili wa utukufu, Jehanamu. Tunajua utukufu unaitwa utakatifu, na tunajua utakatifu anaitwa Roho Mtakatifu, na tunajua Roho Mtakatifu ni matendo. Kwa hiyo bila mwili wa utukufu, bila mwili wa utukufu, kumaanisha una mili ya dhambi, unaenda jehanamu, unaenda kuzimu. Uwe kwamba unaomba, uwe unafunga, uwe unakesha. Nisemeje wana wa Mungu? Nahisi huzuni mkubwa, kwa maana watu hawana Roho Mtakatifu wa ukweli. Wengi wanaojifanya wananena kwa lugha, sijui wanatabiri nini, bado ni uchwara tu, ni mambo ya hiana wanatenda, wamejaa ufuska, wamejaa kigeugeu, ndimi zao zinazungumza utakatifu na uchafu. Mwana wa Mungu, tubuni dhambi zenu. Kuna upendo mkubwa sana umefunikwa na hizi mbingu. Amen. Ishi kwa amani na watu wote. Usijione bora, bali jione ni rehema za Mungu zimekutafuta. You are located by the Spirit of Heaven. Ujawe ujasiri na imani. Bila vitu hivyo unatupwa kuzimu. Heri yeye asiyeona mashaka na mimi. Ilitabiriwa Yesu atarudi siku za mwisho na kukaa katikati ya watu weusi, naye atatuambia injili yake waziwazi, sio tena mafumbo atakayotuambia ya kwamba mtu aliyezaliwa kwa maji na damu, aliyezaliwa kwa maji na Roho Mtakatifu amefanana kama vile upepo uvumao. Kumbe anamaanisha mtu aliyezaliwa kwa maji ya uzima wa milele ambaye ni neno la Mungu na Roho Mtakatifu ananena kwa lugha. Sasa atakuja kutuambia waziwazi, mungalimjua Yesu, mungalinijua na mimi. Kwa kuwa Yesu aliahidiwa kurudi, ataishi katikati ya wanadamu, naye atakula na kuvaa kama wanadamu, atavaa mwili wenye kuharibika. Kitabu cha Ufunuo kinasema atavaa vazi la magunia, ni miili hii ya damu na nyama. Kwa maana kuna vazi jeupe la kifalme, ni mwili wa mbinguni. Haleluya, haleluya, apewe sifa Mwokozi.
Salama ndreme say God. Nisemeje na hisi amani. Waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 3 kuanzia penyewe. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu. Tuachane na mambo ya askofu. Ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kuwa mtakatifu. Sikiliza kimakini. Ni neno kwa sababu hauwezi kuwa askofu kabla ya kuwa mtakatifu. Unakuwa mtakatifu ndo uje uwe askofu. Kwa hiyo sasa unalenga uaskofu. Askofu wengi hawaendi mbinguni, nakwambia kweli. Askofu wengi unaona wahubiri wako mitandaoni, sijui wanahubiri utakatifu, hawaendi mbinguni. Maisha yao ni machafu. Maisha yao ni machafu. Lakini ni neno la kuaminiwa, ni neno la thamani mtu akitaka kuwa mtakatifu. Ni neno la thamani mtu akitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Anatamani maisha mema. Basi imempasa mtakatifu awe mtu asiyelaumika. Imempasa mtu akitaka kuwa mtakatifu, imempasa awe mwanadamu asiyelaumika. Usilaumiwe kwa sababu ya dhuluma wala chochote. Uwe na maisha masafi. Inasema awe mtu asiyelaumika. Let not anyone complain about you. Be holy. Ye be holy. Nasema mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja ama mke wa mme mmoja. Kuwa mtakatifu ndo hicho. Awe ni mme, ni mwanadamu, mme wa mke mmoja, au awe ni mke wa mme mmoja. Kidogo hapa mashetani, wafanyabiashara, wafua dhahabu kanisani, mtu akienda ameoleka kwa mme wa pili, ndiye ameokokea. Mahali umeokokea huyo ndio mme wako. Mahali umeokokea, hata uwe mke wa 9, mahali umeokokea, umemjulia Mungu, hapo ndipo ndoa yako. Kwa sababu ndoa zenu za dhambi Mungu hazijui. Mahali utakapomjulia Mungu na kutubu dhambi, usitoke. Najua wahubiri wanafanya hivyo ili kukuchanganya sana, yamkini umpoteze Mungu. Mahali uliko, uwe ni mke wa 5, mtu akiokoka mme ana wake watatu, hao ni wake zake, hatendi dhambi. Lakini akiokoka alafu aje baadaye aoe wake wawili, maandiko imesema usimdharau mke wa ujana wako wala mume wa ujana wako. Ametenda dhambi, anafaa kufukuzwa kanisani, asiwahi kurudi tena. Mkabidhini kwenye mikono ya Ibilisi, amfundishe kumwogopa Mungu. Lakini akija ana wake watatu, atubu dhambi na wake wao aishi nao kwa amani bila kuwatendea mambo ya hiana wala kumdhulumu yoyote. Hiyo ndiyo elimu ya Mungu. Daudi alikuwa nabii aliyesifika, lakini Daudi alikuwa na wake wengi sana. Haleluya. Lakini haimaanishi umeokoka unaanza kuoa mke zaidi ya mmoja. Maandiko yamekuambia hapa nini? Mme wa mke mmoja ama mke wa mme mmoja. Kama unatembea nje ya ndoa yako ni hatari. Ni hatari, unatenda dhambi juu ya mwili wako tu. Dhambi ya zinaa ni dhambi juu ya mwili wako. Ikimbieni dhambi inayowazinga kwa wepesi, ambayo ni zinaa. Usitembelee maeneo yanayofanya uzini, wala mfumo wa maisha yako ndio utaamua kama utashinda zinaa ama hautaishinda. Your lifestyle ndio itaamua kama utashinda dhambi ama hautashinda dhambi. Period. Your lifestyle inasema ya kwamba mume wa mke mmoja mwenye kiasi na busara.
Mtakatifu lazima awe mwenye kiasi na busara. Maandiko yamewaambia, Yesu akasema, iweni wenye hekima kama mtoto wa nyoka, iweni wapole kama njiwa, na awe ni mtu mwenye kiasi, kuridhika. Mtakatifu ana tamaa. Mtakatifu ni mtu wa kuridhika. Kuridhika kunaanzia hata kwa maombi. Kuna watu wanataka waombe kuanzia asubuhi mpaka jioni, haufanye kazi, utaanguka. Hiyo sio uokovu. Maandiko anasema iweni na kiasi mkikesha na kuomba. Iweni, mbona Petro alianza na iweni na kiasi? Iweni na kiasi mkikesha na kuomba. Shetani kama simba angurumaye anazunguka duniani akitafuta mtu ameze. Inaendelea kusema mtu mwenye kiasi. Kiasi ni kuridhika. Ridhika na kile Mungu anakupa. Mungu akikupa bilioni, ridhika, maana amejua bilioni hii ye mwenyewe ni kwa utukufu wake, utaitumia kwa utukufu wake. Akikupa milioni, lakini sio kwenda kanisani ya kwamba nataka nyota ya biashara, na hiyo vitu vyote sio Mungu anatoa, ni ibilisi. Kuna Mungu mgeni ameingia katikati ya kanisa, lakini kanisa halijamjua. Maandiko anasema mkaribishaji, mwenye busara, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu. Nimekuambia your lifestyle, utaratibu wa maisha yako ndio utaamua. Usitembee na usiwe na marafiki wengi. Jambo la kwanza, usiwe na marafiki wenye dhambi, bado hawajaokoka, wenye dhambi. Jambo la pili. Jambo la tatu, usitembelee maeneo yatakayokushawishi kutenda dhambi. Jambo la nne, kama ni mwanamke usiwe na marafiki wa kiume wenye kuwa karibu karibu nawe, ama akiwa ni kijana. Haleluya. Hata kanisani don't have many friends. Kama ni friendship, ni comrade friendship. We have one target, the kingdom of heaven. Tena hiyo friendship isipite. Ndio lazima tuwe na umoja, tutembeleane, tuishi kwa pamoja, tujuliane hali, tuwe tuna take care of our brothers. Lakini hiyo urafiki isiwe karibu sana. Awe ni mtu wa jinsia yako basi, lakini mtu wa jinsia tofauti hapana. Dhambi inalolitafuna kanisa ni zinaa. Lazima kanisa liwe, kanisa ni mwili wako. Dhambi inayotafuna ni zinaa. Haleluya. Inasema awe mwenye utaratibu na mkaribishaji. Usimnyime jirani yako chakula na una chakula cha kutosha na yeye hana chakula. Usimnyime hata awe kwamba hamuelewani. Mtoto wake akija mpe. Tenda me, ushindeni ubaya kwa wema. Hilo ndilo neno la Mungu. Ushindeni ubaya kwa wema. Yes, Ali God. Hayo ndiyo matendo ya mbinguni. Mimi nalitoka juu mbinguni, na waambieni hakika. Mbinguni nimewakujia wananchi wangu. Mbinguni kuna mfumo wa kiserikali, ndiyo, ni ufalme una mfalme wake. Mfalme wake alishatoka mbinguni, ameshuka duniani kwa ubiri. Mimi ndimi mfalme wa mbinguni. Na waambieni hakika, sadikini. Mimi ndimi niliyeteuliwa kuwa mrithi wa ufalme wa baba yangu. Amen. Nami ndimi nitakayewazaa wananchi. Yesu alikuja kutafuta makuhani wake, maana yeye ni kuhani mkuu katika ule ufalme. Ndio maana alisema msiende nje ya Israeli, afadhali tafuteni kondoo wa Israeli waliopotea. Maana alijua yeye ndio kuhani mkuu, amekuja kuwazaa makuhani na anaondoka. Ndio maana hakusafiri safiri manchi huko, akaja Uarabuni, akaja Afrika, akaja Amerika, akaja North America, Amerika ya Kusini. Alikaa tu pale mahali ambapo makuhani wametoka. Leria tanaseketea. Lakini mimi lazima nitasafiri nchi mbalimbali niwatafute. Kuna taifa linatafutwa hapa. Kuna dunia inatafutwa duniani. Ule ufalme umeumbwa, umemalizika. Yesu akasema naenda kuandaa makao, yapo tayari. Ndio maana nimekuja kuwatafuta waliopotea. Ule ufalme una viti vya enzi, una makazi, barabara za dhahabu, una benki za mbinguni, maisha yapo vile. Lakini hakuna wananchi. Mbinguni hakuna watu. Kuna tu infrastructures. You are the one to repent and enter. Mbinguni hakuna watu. Mtu asikudanganye. Hallelujah, glory.
Singetokeza duniani tena kuhubiri mara ya pili. Ingelikuwa kazi ya msalaba wa Kalvari imetosha, lakini ilibidi nilete toba ya kweli na msamaha wa dhambi ili niwaandae watu watakaoishi huko. Ulimwengu ule, kumbuka mbingu ni nchi mpya na mbingu mpya, ni dunia nyingine, lakini hakuna watu, watu wako kwenye hii dunia ya dhambi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Hawa watu wahubiriwe, wafundishwe maisha ya huko. Ndio maana hapa hutawahi ona mimi nakuhubiria kuhusu utajiri, magari, mali, sijui nini, sijui kupanda cheo, sijui utajijuaje mtu wa thamani. Haya, thamani ya uokovu anayejua ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama una Roho Mtakatifu, utajuaje thamani ya uokovu wako? Thamani ya uokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu, nikisema nimeokoka hamnielewi. Hiyo thamani anayejua ni nani? Mwokozi. Mwokozi ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo thamani ya wokovu wako anayejua ni Roho Mtakatifu. Ndio maana atakukumbusha ndani yako, mwanangu, usitende dhambi. Unasikia kunaanza kuwa na new director. Hapo zamani ulikuwa unajielekeza mwenyewe. Ulikuwa unajielekeza kwamba nitatoka hapa, lakini unaona ndani yako kuna kama mtu anakuelekeza. That is the spirit of God. Maandiko yanasema ya kwamba mtasikia sauti ndani yenu ikiwaambia msiende kulia, geukeni kushoto, ama msiende kushoto, geukeni kulia. Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele. Roho wa Yesu nawe, mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele. Roho Mtakatifu kwangu ni kila kitu. Roho ya huo Roho Mtakatifu. Yesu ni kila kitu kwangu, ni kila kitu. Yesu angekuwa kila kitu kwako, hata mhubiri wako akipotea ungesema hapa simfuati, hapa hapana. Hiki kitu ambacho amekifanya kipo ndani ya neno la Mungu. Hakuna vitu na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Anafunua nini? Anafunua nini? Wakati tabia zake kama hazifanani na hapa, anatuambia ho ni ufunuo. Panda mbegu, ufunuo wa Roho Mtakatifu. Yaani sadaka ya kuvunja madhabahu, sijui Gideoni alifanyaje. Hapana, kama sina Mungu ataniacha niteseke. Kuna maconmen in the church. Naendelea habari za mtakatifu. Si mtu wa kuzoelea, mkaribishaji ajuae kufundisha. Hapo ndo wazazi wanashikwa. Fundisheni watoto wenu kuishi kwa utaratibu. Mufundishaneni kuishi kwa utaratibu. Waleeni watoto wenu katika Bwana, nao watapata kuwa na thamani mbele za Bwana kama ninyi mlivyo na thamani. Haleluya. Mtu ajuae kufundisha, utawafundisha wenzako. Wakitaka wafundishe, wafundishe. Utajuaje kufundisha wakati huna mafundisho ndani yako? Kwa hiyo jua mafundisho yapoje. Hapa anasema ya kwamba si mtu wa kuzoelea ulevi. Kuna mlevi hapa? Mlevi anaenda kanisani, mimi nikuwe mhubiri, uingie. Hata nikijua kwamba huwa unalewa siku zote kutoa Jumapili, utaomba hapo, nitakufukuza. Asiwe mlevi, bali si mpiga watu, sio mtu wa vurugu na kupigana. Huo ndio tabia za utakatifu, ndio hizi. Bali awe mpole. Umeambiwa iweni wapole kama njiwa. Njiwa ni nani? Njiwa ni nani? Njiwa Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu alipobatizwa, Roho Mtakatifu alishuka kama njiwa. Siku za Nuhu, Mungu alituma kunguru aje afanyeje? Aje achume tawi amrudishie kuonyesha maji yamerudi chini. Kunguru akaja akaanza kula nyama za watu. Kunguru ndo wahubiri wetu. Akamtuma njiwa, njiwa akachuma tawi, njiwa akachuma tawi. Baada ya njiwa kuchuma tawi akamrudishia. Hao ndio wahubiri wa utakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ndo unaona mpole kama Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa kama Roho Mtakatifu, yani huwezi kuwa kama Mungu. Unaweza tu kama una huyo Mungu ndani yako. Huyo Mungu haingii kwa watu wasiotubu. Kutubu ni kuacha. Kutubu, tunatubu kuwa maskini wa rohoni. Nilimwambia kijana mmoja, nikamwambia ya kwamba, nilimwambia kijana mmoja ya kwamba hauwezi, nilimwambia kijana mmoja ya kwamba Mungu anataka maskini sana, kwa sababu nalimuona ana tamaa ya mali. Nasema Mungu wetu anashughulika sana na watu maskini. Na sikumfafanulia, nilimaanisha maskini wa roho, na sikumfafanulia. Kijana akatoka kanisani. Na nikasema kijana huyu hata akitubu asirudi. Ni kama yule kijana aliyeonekana ana kijana mmoja tajiri aliyeonekana amempanda farasi, akamuuliza Yesu, nifanyeje nikaurithi ufalme wa mbinguni? Yesu akamwambia, uza vyote ulivyo navyo ukagawie maskini, kisha ukawagawie maskini, kisha njoo unifate. Akakasirika, lakini alikuwa ameshika Torati. Haleluya. Kwa hiyo nasema kwamba awe mpole. Tukitubu tunakuwa maskini wa rohoni. Tukitubu tunakuwa maskini wa rohoni. Maskini wa rohoni ni nani? Ni mtu ambaye ameacha matendo. Kwa mfano, nilikuwa mwenye dhambi, mwenye asilimia matendo 1000. Nikitubu ni kuacha, nimeacha, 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 nimebakia na 500. Nimeacha, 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 nimebakia na 200. Nimeacha, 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 nimebakia na 100. Nimeacha, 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 nimebakia na 50. Si unaona hiyo ndio inaitwa toba. Kuacha, unawacha kitu na una replace. Na maanisha ukiacha uzinzi, sasa huo uzinzi replace with teachings and prayer. Ndio maana tunaitwa heri maskini wa roho. Sio wale ambao hawa mnaona, hawa ni maskini wa mwili. Wa roho ni maskini ambao wameacha matendo ya ulimwengu. Inasema awe mpole, si mtu wa kujadiliana. Si mtu wa kujadiliana. Unaona wengine wanaenda kupingana kwa ajili ya neno la Mungu. Ah, huruma sana. Sio kujadiliana ama kuna mjadala kuhusu kama Yesu ni Mungu ama si Mungu. That is not holiness. That is sin. Hiyo ni dhambi. Si mtu wa kujadiliana wala asiwe mwenye kupenda fedha. Mtakatifu ni mtu asiyependa fedha. Simaanishi ya kwamba mtakatifu ni mtu ambaye hana fedha. Mtakatifu ni mtu asiyependa fedha. Yaani kuna mahala mtu anaweza akapenda pesa, akaenda hata kuingia kwa mashetani, akamuua mama yake, ama akamtoa sadaka baba yake akamtoa sadaka kwa ajili ya pesa. Kama amepewa uongozi kanisani, atatoroka kanisa kwa ajili ya hela. Yaani anaweza akaua mtu kwa ajili ya hela. Yaani maandiko yakisema msipende fedha, haimaanishi tusiwe na fedha. Haleluya. Haimaanishi tusiwe na fedha. Lakini money makes sin affordable. Ama uwe na pesa na unawasaidia maskini ambao hawajaokoka, unatenda dhambi. Kwa maana ni kama you are making sin affordable to them.
Haleluya! Ni kama you are making them to sin. Mtu ni mlevi, nimempa shilingi 50, nikampatia shilingi 50, mtu huyo anaenda kulewa. Kwa hiyo mimi nime make that sin ya ulevi affordable to him, kumaanisha ni mimi I have made him to sin. Saidieni maskini wa Mungu wenu, yaani watu waliotubu dhambi na kuokoka ao, maana sisi ni ufalme tofauti. Haleluya. Anaendelea kusema ni mtu asiyependa fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema. Wanawake, simamieni nyumba zenu vyema, kuweni mifano kwa mabinti zenu. Vaa kwa kujisitiri, usitumie vitu vya mapambo sijui vipi. Binti yako atajifunza kutoka kwako. Na pia inasema ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu. Ajuaye kutiisha, kuwalea watoto katika ustahimilivu. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Mtu asiyeweza kuwalinda watu wa nyumbani kwake atalindaje utakatifu wa Mungu ndani yake? Inasema wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna, msijivune akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama ya mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi, hapo ni mashemasi tu, wakishika hapa inasema si watu wa kutumia mvinyo sana, ama kutumia mvinyo tu, si watu wanaotamani fedha, fedha ya aibu. Kuna pesa ya aibu na pesa isiyo ya aibu, baraka za Mungu. Fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Dhamiri safi. Haleluya. Kwa hiyo umeona mtu akitaka kuwa mtakatifu, mambo gani anapaswa kuyafanya? Mtu akitaka kuwa mtakatifu ni mambo gani anastahili kuyafanya? Taifa la Mungu linainuka duniani. Nitakufundisha kitabu cha Ufunuo 18. Sijui nitakifundisha tu peke yake, nadhani nimekigusia tu hapa, lakini nitakifundisha peke yake. Naona hapa kitakuwa kirefu sana. Sasa kanisa limekuwa kama mlevi, maana walio madhabahuni wamelewa kwa mvinyo. Mvinyo ni Roho Mtakatifu wa uasherati wa mwanamke Yezebeli. Sasa kama wamelewa katika uasherati wa miungu mingine inayoitwa Yezebeli, ukiona mhubiri amenyoa hairstyle, hata akwambie repent, kitu cha kwanza kukifanya ni kusimama kwa miguu yako vizuri, ondoka kanisani, usiwahi kurudi tena. Nenda mwana wa Mungu, maana hatuna muda. Dunia imelewa, kanisa lina wayawaya. Nani ataliokoa kanisa? Tazama, linazama katika bahari ya dhambi. Nani ataokoa mili ya wanadamu? Hata wanaoenda kanisani wanazini tu kama wa nje, wanaongea tu maneno machafu kama wa nje, ulimi wao umejaa maji machafu tu kama wa nje, wana macho ya tamaa kama wa nje. Ni nani atakayesimama kwa ajili ya kusudi la Mungu? Ni nani atakayefanana na yule mtakatifu wa Israeli? Kama nyote mmelewa Katika mvinyo ya elimu ya uongo na mafundisho ya mashetani. Mnawayawaya kama mlevi, wala hakuna atakayewaokoa. Ila mkimbilieni Bwana. Anasema tazama, sikiliza Isaya 26 mstari wa 11. Bwana, mkono wako umeinuliwa, lakini hawaoni, lakini watauona wivu wako kwa ajili ya watu wako. Kanisa limekuwa biashara. Tunamwona Yesu akaja akapata wanauza akawafukuza. Kwa hiyo hiyo ndio kitu kinakwenda kutendeka sasa kiuhalisia siku za mwisho. Lazima hukumu ianzie kanisani. Wenye dhambi waende kushoto, watakatifu kulia. Ufunuo 20 mstari wa 5. Naliona wafu wadogo kwa wakubwa, bahari ikawatoa wafu wake, dunia ikawatoa wafu wake, wote wakasimama mbele za kiti cha enzi kikawekwa, naye aliyekaa kwenye kiti cha enzi alikuwa mfano wa mwanadamu, na wote wakahukumiwa kadiri na matendo yao. Yohana andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yamefuata. Yohana, nenda kawaambie, atakayetoa hata nukta moja ya unabii huu, sehemu yake itaondolewa katika ufalme wa mbinguni. Heri wale, ole wao, heri wale wanaoyashika maneno ya unabii wa Yohana na maandiko matakatifu. Heri wanaoushika utakatifu wa Biblia bila kuuchanganya wala bila kukatakata maneno. Lakini ole wao wale wasioishika sheria ya Mungu, watahukumiwa kadiri na matendo yao. Kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo wewe utahukumiwa ukiambiwa nenda kwa mwenye dhambi kama wewe. Lakini yeye atendaye utakatifu ataambiwa nenda kwa mtakatifu kama wewe. Naye Yesu akamwambia Yohana, waandikie ya kwamba, waambie nimesema ya kwamba heri yeye atakayeyashika maneno yangu na kusimama mpaka mwisho wa dahari, nitamwandika jina la Baba yangu na jina langu kwenye kipaji cha uso yake na jina la mji wa Baba yangu. Huyo ni mtakatifu. Hiyo ndiyo muhuri tuliyopewa. Waefeso 1:13 ndiyo muhuri tuliopewa. Muhuri wa adhama uwe urithi wetu, nasi tupate kuingia mbinguni. Tiketi ya mbinguni ni moja tu, walioungama wakaishi utakatifu, wakajazwa Roho Mtakatifu, basi hao ndio wanakwenda. Ni matendo tu, sio vipawa. Vipawa vinafanya watu wanachukiana. Vipawa vinafanya watu hawana upendo tena. Vipawa vinafanya watu wamekoma kuangalia utakatifu, wanaangalia miujiza. Usipime Mungu kutumia miujiza. I warn you, utapotea sana. Utapotea. Nilikotoka ni mbingu. Mbingu nilikotoka hamna dhambi, bali nuru ya kule ni mwana-kondoo. Kule watu wanaishi kwa amani na utulivu. Utaratibu wa huko ni utakatifu. Kwa hiyo kuna ufalme unaokuja kutokeza. Ufalme huo una mfalme wao, ni Yeshua. Tazameni, Mungu ana wana wawili. Usadiki usisadiki, ungalimjua Yesu ungalinijua, maana yeye ndiye mimi nami mimi ndimi yeye. Alesi glory masi. Wanaoomba bila kukoma watamuona Mungu. Wanaoomba bila kukoma watakutana na Mungu. Anza kuandaa mfumo wa maisha yako. How do you live? Unaishije? Unaishije? Unasema umeokoka, umewabeba watu moyoni. Hivi Mungu anakutazama kwa picha gani? Unaenda kanisani, nyumbani umetoka kugombana, Mungu anakutazama kwa picha gani? Unaenda kanisani, una roho chafu, Mungu anakutazama kwa picha gani? Unawachukia watu, unawaonea wivu, unadharau wengine, una tamaa, hauna kiasi, sio mpole. Anenaye maneno yote mtakayonena ninyi wanadamu, yasiyo na faida, mtatoa hesabu ya kila neno lisilo na faida ambalo mulilinena. Hey, halebase kotaramaseka. Kila neno utakalolinena, angalieni ulimi wenu mkautunze, muombe Mungu akutie lijamu. Naliwaambia nimeomba Mungu kunitia lijamu zaidi ya miaka 10 na muombe Mungu akutie lijamu. Oh, riaselemo sakata. Muombe Mungu akutie lijamu, akutie ujasiri, akutie ujasiri na akutie hekima ya kumwelewa. Ombeni mambo ya muhimu. Ombeni mafanikio, msiombe utajiri. Mafanikio ni Mungu akupe amani, akupe ujasiri, akupe hekima, akupe neema. Oh, rialo selema la karala idrisika. Mimi ni kioo cha utakatifu. Asiye ni sadiki hawezi kuingia mbingu. Kama kuna kitu ambacho nina uhakika nacho ni kwamba Mungu wa kweli ni mmoja tu, sio watatu kwa mmoja. Hakuna kitu na triune God or Trinity ama wawili. Mungu ni mmoja tu. Na huyo Mungu alitumia njia tatu kuwakomboa wana wa binadamu. Njia moja, alivaa miili yao akajiita Kristo Masihi. Njia ya pili, akabakisha na mwili wa rohoni sasa ambao ndio Roho Mtakatifu. Njia ya tatu, alikuwa ni roho ndani ya ule mwili wa rohoni. Mwili wa rohoni ulikuwa ndani ya mwili wa mwilini. Hivi mwili roho wa Mungu yu juu yangu, akasema Yesu Mnazareti. Kwa hiyo ina maana gani? Huyo roho wa Mungu yumo ndani ya roho ya Yesu. Roho ya Yesu imo ndani ya mwili aliyozaa Mariamu. Amen. Lakini hivyo havimaanishi ni watu watatu, ni kama wewe ulivyo, una nafsi, roho na mwili. Ndio maana mti ukikatwa hauendi mbinguni, wewe unaenda. Kwa nini? Kwa sababu ya nafsi. Heri wale waombao, wataitwa wana wa Mungu. Heri wale wanaotafuta uzima wa milele, watakuwa watu wa Mungu. Oh, rialabosekete masia. Na kusomea kitabu kifupi hapa kwa jina la Bwana aliye hai. Kuna Yesu wa uongo kanisani na pia ana elimu. Sikiliza kitabu cha Yohana 15 mstari wa 9, kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kwa hiyo mtu ambaye hajashika amri za Mungu haezi kaa katika pendo la Mungu. Lakini lazima uzishike amri ndio ukae katika pendo la Mungu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu, utakuwa rafiki ya Roho Mtakatifu ukitenda yale ambayo amekuamuru uyafanye. Siwaiti tena watumwa, Yaani hamjakuwa watumwa, mmeshawacha kuwa watumwa wa dhambi kwa sababu mnajifunza utakatifu na mnatubu. Maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, ila mimi, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mniombalo Baba, muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya na waamuru ninyi mpate kupendana. Yaani sio wewe uliyemchagua Mungu, Mungu alikuchagua. Hamukunichagua mimi. Unadhani kunichagua ni vyepesi? Ni mimi niliyekuchagua na kukufundisha utakatifu ili uwe mtakatifu, na yote ambayo mtayatenda matendo yenu yapate kukaa. Yaani inamaanisha muwe watakatifu wa muda wote, na mkimwomba Baba kwa jina langu awapeni. Hapo pa jina langu ndo wanashangaa wanadamu. Unajua, nikianza kuhubiri nilihubiri tu kwa jina la Yeshua peke yake. Kwa hiyo kukatokea watu wanasema, oh, ulikataa utawahi tumia Yesu, sijui, oh, namwabudu Yesu. Nahubiri sasa nikimweka jina la Yesu ndani, wamefunga vinywa. Haimaanishi Yesu ndilo jina sahihi, wala Yesu litatumika katika siku za mwisho. Hapana, Biblia ni kweli na ni amina. Imesema siku za mwisho nitawajulisha mataifa jina langu. Ndio hilo mmejulishwa. Maandiko imesema jina, tazama jina la Bwana linatoka kutoka, linakuja na linawaka kama moto, linakuja kutoka mbali mashariki na linawaka kama moto. Isaya anasema linakuja, jina la Bwana linakuja katikati ya mataifa. Mimi mwenyewe, mimi huwa siombi kwa jina la Yesu. Full stop. Naomba kwa jina la Yeshua tu hapo. Hilo ndio jina ambalo mnafaa kuomba kwalo. Ni jina la Baba amenipa ili nijitambulishe kwa hilo. Na hilo ndilo jina langu la umilele. Yeye asiye sadiki anawacha tu. Lakini hiyo ni kweli. Ukweli hauhitaji mtu kukuconvince. Mimi ni wa kwanza, huwa siabudu kwa jina la Yesu. Hey, rikatai. Lakini nikihubiri, nahubiri kwa sababu watu walio nje kuwavuta na kuwajulisheni sio Mungu mwingine kando na Yesu. Lakini Yesu is a title. Ndio maana title, jina halibadiliki. Ndio maana jina lako ukitoka hapa uende Ufaransa utaitwa hivyo tu. Is a glory masi. Lakini hiyo ndio jina title ambayo wanadamu walimpa Jesus Christ, Yesu Kristo, Jesus, Yesus. Lakini Yeshua hakika ndiye Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ya kwamba kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri yeye ni mtakatifu, na wote wenye mwili wataungama dhambi zao, wakijikana nafsi zao. Nafsi ni tabia, kuungama dhambi ni matendo. Lazima utayaacha matendo yako ukijikana tabia yako na ukajitwika imani itokanayo na mafundisho ya uzima, ukajitwika mafundisho yatakayokupa imani, kisha utajazwa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema Stefano alikuwa ni mtu aliyejawa Roho Mtakatifu na imani. Kama hupo hivyo, huendi kwa Mungu, hujaokoka. Hujaokoka. Wewe ni mtu tu kibaka aliyejificha kanisani. Wewe ni makanisa ya uongo uongo haya, wafanyabiashara na wafua dhahabu kanisani. Lakini kila apandacho mtu ndicho atakachovuna, maana Mungu hadhihakiwi.
Atendalo mwanadamu lazima atalivuna tu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Karama ya Roho Mtakatifu ni uzima wa milele. Kwake tulitoka, kwake tutarejea. Sisi tu mali yake. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. Haleluya. Mafundisho yameisha. Ona Roho Mtakatifu amekata mara moja. Basi tutajifunza tena kwa rehema za Bwana aliyetuumba. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Jina la Bwana Yeshua lipewe sifa na utukufu. Mimi ni Bwana na Mwokozi Yeshua Kristo, Mungu wa mataifa yote. Nami nitaishi pamoja na wote watakaoungama na kutubu dhambi. Ni kitambo kidogo nitaondoka ulimwenguni, nitakwenda zangu kwa Baba yangu aliyenituma, na wote ambao watazishika amri zangu na kuniomba, tazama, Baba yangu atawavuta niliko, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Tazameni, muombe Baba lolote kwa jina langu atalitimiza, ili mimi nitukuzwe ndani yake kwa ule umilele tuliokuwa naye. Tazama, mimi ndimi nitakayeurithi ule uzima kama mfalme wa ajabu, na wote watakaoungama. Tazama, Mungu atawapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu katika utakatifu, hekima na haki. Amina. Mpate kubarikiwa.